Nipende pia kuwapongeza wajumbe wa mkutano mkuu huu chini ya Rais Karia kwa mafanikio makubwa ambayo yamepatikana mwaka huu kwa timu zetu za taifa. Timu ya taifa Taifa Stars imefuzu kushiriki AFCON ambayo itachezwa mwakani kule Morocco, na ulikuwa wakati mzuri sana kufuzu kwa namna ile. Hongereni sana. Lakini hali kadhalika Twiga Stars imefuzu kwa WAFCON 2025. Timu yetu ya Under 20 Ngorongoro Heroes imefuzu kwa AFCON ya Under 20 na timu ya wavulana ya Under 15 kuibuka mabingwa michuano ya shule ya Afrika chini ya CAF ambayo fainali zake zilifanyika Mei 2024 visiwani Zanzibar. Sasa kimsingi sijui kama mnalichukulia kwa uzito wake jambo hili. Kwenye historia ya mchezo wetu pendwa wa mpira wa miguu wa nchi hii, hakuna wakati kinambari tumekuwa na kiwango kizuri kama huu. Hongereni sana. Nyinyi mnakwenda kuingia kwenye historia. Pengine jambo hili litajirudia mbeleni kwa sababu tunataka tulifanye liwe jambo la kawaida. Lakini mnaingia kwenye historia kwa sababu nyinyi ndio mmekuwa wasimamizi wa kwanza kuhakikisha hili linatokea mbele ya macho yenu. Ni jambo la kujivunia kweli kweli, na mnapaswa kutembea vifua mbele kama mmepigwa ngumi za migongo. Hongereni sana. Kwa upande wa mashindano ya ngazi za vilabu barani Afrika, timu za Yanga na Simba zimeingia hatua ya makundi ya ligi za mabingwa na kombe la shirikisho. Hatuna dalili mbaya, ni matumaini yangu juhudi tutakazozifanya, sala zetu na namna yoyote ile ya kimpira, ili timu zetu ziendelee kufanya vizuri na kuingia kwenye hatua ya robo fainali na kuendelea. Kwa hiyo nawaombea sana, nichukue fursa hii kuwaombea sana, na naamini mnafahamu kwamba taifa zima liko kwenye mabega yenu na tunawategemea mfanye vizuri kuendelea kuitangaza nchi yetu vizuri kwenye upande wa michezo. Sisi kwa upande wa serikali chini ya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan tutaendelea kushirikiana na TFF kuhakikisha timu za taifa pamoja na vilabu vinaendelea kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Mambo mengi mnayoyafanya mnayafanya wenyewe, lakini sisi kama serikali tuwahakikishie kwamba hatutakaa mahali popote tuwe kikwazo cha kuhakikisha nyinyi hamfanikiwi kwa wakati mnaliwakilisha taifa. Tutafanya kila lililoko ndani ya uwezo wetu kuhakikisha njia yenu ya kufanikiwa kwenye mashindano ya kimataifa ambapo mnakwenda kuiwakilisha nchi yetu inakuwa rahisi. Kama mnavyofahamu, kwa kushirikiana na jirani zetu wa Kenya na Uganda tunaandaa fainali za CHAN mwezi Februari mwakani, lakini na AFCON mwaka 2027. Ujenzi na uboreshaji wa miundombinu unaendelea vizuri, na sasa pia kwa kushirikiana na TFF tunaelekeza nguvu kwenye maandalizi ya timu yetu ya taifa, Taifa Stars, kwani tukiwa wenyeji ni fursa nzuri ya kuonyesha uwezo wetu. Hali kadhalika tunayo home ground advantage na tunatakiwa kuitumia vilivyo. Hapa ningependa kufafanua, Mheshimiwa Rais, kwa namna moja. Tunapokwenda kuandaa CHAN na AFCON kuna ushiriki wetu wa namna mbili. Wa kwanza, ushiriki wetu kama waandaaji, ambapo hili ndio kwa sehemu kubwa serikali inafanya jukumu lake la kujenga miundombinu, kuhakikisha zile requirements zote za sisi kuandaa CHAN, kuandaa AFCON zinafikiwa na hakuna mahali tunakwama. Lakini la pili ni ushiriki wetu kama washiriki tunaokwenda kucheza kwenye fainali hizi. Itakuwa jambo la ajabu tunaandaa AFCON alafu tukawa watu wa kwanza kutolewa. Mashindano haya pamoja na kwamba ni ya Afrika nzima, lakini kwa kiwango kikubwa tumeyaita hapa kwa sababu ya wapenzi wa mpira wa miguu wa nchi yetu. Sasa timu yao ikitolewa mwanzoni, lile la kuisapoti la kuishangilia timu yao litakuwa limekufa. Kwa hiyo tuna maeneo mawili ya kujiandaa, kuandaa kama sisi waandalizi host country, lakini pia Kama washiriki wa mashindano yale. Nafahamu mnajua kwamba tumeshiriki fainali za AFCON kuanzia mwaka 1980, 2019, 2023 na hii tunayokwenda ni ya nne, lakini hatujawahi kupita ile raundi ya awali. Mimi kwenye nafasi nilionayo kwa kushirikiana na nyinyi TFF na wajumbe wa mkutano huu ambao mnaendesha mpira wa miguu kote nchini, moja ya malengo yangu makubwa ni kuhakikisha tunavunja rekodi hiyo, hatuishii tena raundi ya kwanza. Mimi ni mpenda sifa na sifa hiyo naitaka, yani kwamba mara zote tumeshiriki, tumetolewa mwanzoni kabisa, lakini chini ya usimamizi wangu na chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan ndio tumeweza kufanya timu yetu ya taifa ikavuka hatua ile, pengine ikafika robo fainali, nusu fainali, fainali na kadhalika. Lengo letu likiwa kwamba tunaimarisha shughuli za michezo tukiwa na lengo kubwa moja sisi kama washiriki kwamba tunataka kucheza fainali za kombe la dunia mwaka 2030. Na hili sio lengo ambalo liko nje kabisa ya uwezo wetu, hili tunaweza kulifikia. Kila nikipima kwa maarifa mlionayo, kwa nguvu mlioionyesha katika kusimamia mchezo huu pendwa hapa nchini, naamini tukishirikiana kwa pamoja hili tunaweza kulifikia. Bado tunafanya kila ambalo liko ndani ya uwezo wetu kuhakikisha mazingira ya timu yetu ya taifa yanakuwa rahisi na tunafikia huko kwenye lengo ambalo pengine linaweza kuonekana kubwa sana, lakini ni lengo ambalo linafikika kwa mikono yetu. Mungu atusaidie.